Klabu ya Young Africans imetangaza rasmi kabisa kuachana na kocha wake ambaye alikuwa akitumikia katika timu hiyo, ambapo kupitia katika akaunti yao rasmi ya Instagram usiku huu Young Africans wametoa ujumbe huu hapa, ambapo ameandikwa kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kadro. Katika hatua nyingine ya klabu ya Young Africans Sports Club imetangaza kocha wake mpya Miloud Hamad mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamad mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi katika bara la Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu aliokopo nao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda mataji ya ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2015 na 16 akiwa USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Hiyo ndo taarifa ambayo imetolewa rasmi kabisa na klabu ya Young Africans. Lakini pia mbali na hapo, imeposti picha ya Miloud Hamad ambaye sasa hivi atakuwa ni kocha mpya wa Young Africans, lakini pia wamemuelezea kwamba ni mtu ambaye amezaliwa mwaka 1971, lakini pia ni Nigeria, ni Mualgeria pamoja na Ufaransa ambaye amespecialize kwenye football. Lakini pia mbali na hapo wameweka working experience, wameweka education level zake, wameweka lugha ambazo anaweza kuzizungumza, lakini pia wameweka mafanikio yake. Na hii klabu ya Young Africans imefanya hivyo kwa ajili ya kupunguza kelele, kwa sababu tangia msimu huu wa ligi uanze, huu ni kocha wa pili kuondolewa katika klabu ya Young Africans. Wewe ni mwana Yanga au mwana Simba, una comment gani kuhusiana na hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea katika klabu ya Young Africans, na unahisi mabadiliko haya ya kuondoa kocha, kufukuza makocha itasaidia Young Africans kutoa kombe la ubingwa la kombe la shirikisho kwa mwaka huu wa 2025? Niambie hapo sehemu ya comment.